Kikao cha Jambo Kenya. Ulingo maalum.
Anasema kwamba jinsi ambavyo bajeti zinapofanywa na hii system ya IFMIS, anasema ni kama haifanyi kazi. Anasema bajeti zinatumiwa kuiba hela, inafichwa hapo hivyo, inasemekana oh, hii kazi hii hela zilitumika kufanya shughuli hii, lakini haikutumika kufanya hiyo shughuli. Anasema jinsi ambavyo bajeti hizi zinavyotengenezwa inapaswa kubadilishwa. Pili, anasema inapaswa kuwa tofauti jinsi ambavyo serikali kuu na serikali kaunti inavyoendesha bajeti zake na jinsi ambavyo fedha zinavyowasilishwa na kutumika, na ni swala ambalo pengine litasaidia kupunguza hili tatizo kubwa tunalo la hela kupotea katika kaunti. Hiyo ripoti ya mkaguzi mkuu ikitolewa, Ateya, unasikia wapi kwamba everything is okay? Isipokuwa tu tuliposikia tu kaunti mbili, Makueni na Nyandarua, wakasema wamepatiwa clean bill of health na Auditor General, ni kwamba angalau at least waliweza kuonyesha jinsi hela ambavyo imetumiwa.
Kwamba angalau
Wengine wote hakuna. Migori ulisikia stores ziliungua na hakuna receipt, hakuna chochote kilichoweza kuwasilishwa ili hiyo audit iweze kufanywa. So ni baadhi ya masuala ambayo yanachangia hali hii ambayo tunashuhudia.
Tuangalie maadili. Ushaiba kitu cha mtu, wewe fingerprints zako, wewe ni mhalifu na kadhalika. Viongozi ndio hao, kamata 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 kamata, nobody is stepping aside.
Hakuna, na inashangaza sana.
Sheria inasemaje, Gachuri? Hata kama unasema kwamba wabunge kidogo tu, reaction yako ulikuwa umesema waheshimiwa wamesema washikwe kwa adabu.
Sasa mimi naunga mkono magavana washikwe kwa heshima. In fact, mia bin mia. Na hata ikiwezekana wasishikwe na polisi wa kawaida, washikwe na police band ili wapigiwe tarumbeta, muziki, gita, vitu kama hivyo.
Muziki.
Lakini pia at the same time ikiwezekana hata waimbiwe nyimbo sana. Unajua sasa wanamaanisha ni watu wakubwa, so hawafai kushikwa kama
Hao ni magavana.
Kiholela holela.
kiholela holela, kama vile unaweza shika Simonjero kule Kakamega, unaona kule Busia vile unaweza kumshika Friday jioni wakiwa na wale majamaa wengine wanakunyonga nao busaa, unaona.
Mm.
So you see, hii ndio dhana ambayo magavana wengi wetu wako nayo kwamba sisi ni watu wakubwa sana, hatufai kushikwa kiholela. Lakini swali langu ni sasa zile pesa zinaporwa, pesa ambazo zinafaa kuwasaidia Wakenya wa kawaida, zile pesa ambazo zinafaa kununua madawa hospitalini, zile pesa ambazo zinafaa kujenga barabara, zile pesa ambazo zinafaa kulipa walimu wa chekechea, zile pesa ambazo zinafaa kufanikisha kilimo mashinani. Sasa zile pesa hizo zinaporwa, wao wanaona kama ni heshima. Kuna heshima wakati ambapo pesa ambazo umepewa usimamie kama gavana zinapoporwa? Swali la kwanza, kuna heshima hapo? La pili, ni heshima wewe ukiwa kiongozi ambaye unaishi in largesse kwamba priority zako zimebadilika, unataka kujenga nyumba ya milioni 300 ilhali wale watu ambao unawasimamia hawana mahali pa kukaa, wanaishi kwa uchochole.
Waishi kwa upweke,
Sasa hapo kuna heshima? Na la tatu na la mwisho, kuswali pia nimeona mtu akiniuliza hapa kwa Twitter, kuna kuiba kwa heshima?
Faidisha.
Nadhani kuna kuiba kwa heshima. Kuiba kwa heshima ni kutoiba at all.
Exactly.
Huko ndo kuiba kwa heshima. Kuiba kwa heshima ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao wangetaka wale ambao wako chini yako ambao wangetaka kupora hizo pesa, unahakikisha kwamba hawapori.
mali ya umma haibwi.
Na imekuwa ni kama atia mtu anachukua nyadhifa za uongozi kujifaidisha yeye mwenyewe.
Nataka tuangazie sheria ya uadilifu, sheria ambayo inafaa kulinda maadili haya wakiwa ofisini. Sheria inasemaje?
Ni swala ambalo limeangaziwa pakubwa ile katika katiba ambayo tulipitisha mwaka 2010. Lakini swala hili liliyeyushwa pakubwa pia katika ile kesi ambayo ilikuwepo ya kati ya Rais Uhuru Kenyatta, William Ruto. Kuna mtu alienda mahakamani kusema kwamba labda hawafai kusimama urais kwa sababu walikuwa na mashtaka mengine, mashtaka ya ubakaji, ya mauaji kule ICC.
Kesi na wa ICC.
So kuna mtu alisema kwamba hawa katika ule muktadha wa katiba yetu basi hawafai kusimama kuwa rais. Lakini mahakama katika hekima yake ikasema kwamba wasimame kwa sababu hauwezi sema ni washukiwa tu, haujathibitisha kwamba walihusika katika masuala hayo.
Mhalifu.
Kwa hivyo wakasema kwamba you are innocent until proven guilty. Kwa hivyo hili swala la maadili hapo likayeyushwa pakubwa. Kwa hivyo ukisema mimi ni mwizi, ni nani umethibitisha kwamba mimi ni mwizi?